Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende katika neno la Mungu katika mchana wa leo. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama unavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa Bwana wa Bwana, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zote chini za nchi. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huku mwili huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Tuombe. Bwana, tunakushukuru mchana wa leo. Asante kwa neno lako, kwa sababu utatubariki na kutujenga. Roho Mtakatifu, karibu ulitumie neno hili jenga kila mmoja wetu na kutuimarisha katika imani uliotuitia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ujumbe wa leo, kichwa kinachosema usiwe Mkristo mchanga siku zote. Usiwe Mkristo mchanga siku zote. Ndio ujumbe wa leo. Yaani uwe mtu mzima sasa katika imani. Tunalo tatizo la Wakristo wengi wanaishi maisha ya uchanga. Ni Wakristo wachanga, hawataki kupiga hatua na kwenda mbele, wakakua katika imani, wakasimama kwa miguu yao, wakamtumikia Mungu, wakaenda mbinguni. Tuna Wakristo wachanga ambao wameelezwa humu wanapelekwa pelekwa tu na watu wajanja, wanapelekwa pelekwa kwenye kila wimbi. Hao ni Wakristo wachanga na ni tatizo kubwa. Mimi nimekuwa nahubiri kwa kweli neno la Mungu na miaka kama 38, 39 hivi nikihubiri. Sio kuhubiri kama mshirika, yani katika utumishi.
Na kipindi chote hicho nimekuwa najifunza mambo mengi, lakini pia nimekuwa nikichunguza na kuangalia, na hasa kwa sasa hali ilivyo, sio tu Tanzania, dunia nzima, Ukristo uko kwenye mazingira magumu sana. Ni wakati tunajiuliza, huu ndio Ukristo kweli wa kibiblia au tuna Ukristo gani? Kuna mchanganyo mkubwa sana. There is a lot of confusion. Kuna kuchanganyikiwa kukubwa. Hata watu wanajiuliza, huu ndio Ukristo au tufuate Ukristo gani? Lakini tatizo kubwa lililopo ni ule uchanga. Watu wanakuja kwa furaha sana kumfuata Yesu, lakini hawakui wakapiga hatua mbele. Mungu anapenda tujifunze hata kutoka kwenye asili. God wants us to learn even from nature. Ukisoma mwenendo wa ukuaji wa mtoto, mtoto anapozaliwa, mtoto mchanga ni katoto kachanga, hakana msaada, very helpless. Katoto kachanga hakana msaada, lakini ni kamtu. Bwana asifiwe. Katoto kachanga ni kanani? Ni kamtu. Ndio maana ukikafanyia ubaya unafungwa jela, hata unanyongwa, maana umechezea mtu. Pamoja anaitwa ni mtoto mchanga. Lakini mtoto mchanga anapozaliwa anatazamiwa akue. Wa baba, hebu inua mkono wa baba, fanya wale waliooa, wengine mshushe mikono ambao hamjaoa. Waliooa tufanye hivi. Mke wako anakuambia mimi na mimba. Sawa, mwezi wa kwanza. Oh, mimba bado imo. Imo. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, lakini huoni katumbo kanasogea mbele. Utakubali ana mimba? Ukifika mwezi wa sita anakuambia mimba imo, lakini katumbo ni kale kale. Unashtuka, unasema jamani, hapa nini? Mwezi wa saba, mwezi wa nane, pako flat tu, mkipika ugali mnapiga wote sawa sawa tu. Utashtuka. Haya basi sawa, tuvumilie, inawezekana yeye ana mimba ya kipekee. Miezi 9 imefika. Mimba bado imo. Miezi 10 imefika. Mimba imo. Na sisi tunajua kwa asili ni miezi 9. Mtoto lazima atoke. Kama atoki, siku hizi wanasayansi wanaenda wanamtoa kwa lazima. Sasa unamwambia yule mama, miezi 9 imefika, mbona hatoki? Labda amechelewa chelewa kidogo. Unampa basi idhini ya wiki 2, unatazamia. Ikifika miezi 10 mtaenda na kwenye maombi, mtoto hataki kutoka, mtaenda kumuona na daktari na watamtoa kama yumo. Lakini kama hakuna, katumbo kako pale pale, watakwambia hapana, kuna tatizo jingine. Pengine wakipasua watakuta hakukuwa na mtoto, kulikuwa na tatizo jingine. Lakini kwa asili mtoto akiingia kwenye tumbo anatakiwa akue miezi 9 atoke, akitoka aanze kunyonya. Akinyonya miezi 6 amefikia hatua unaweza ukampa kitu kitu akaanza na kula kula. Mwaka mmoja jamaa kanaangalia huku na huku, kana kimbiza kimbiza, kanataka kale ugali na mama yake. Bwana asifiwe. Kajamaa kanakaa hata chini. Miaka 2 jamaa kanatembea si ndio? Unampa na ugali, unaenda na safari. Maana mtoto anafuata hatua za kawaida za asili. Lakini hebu niambie, huyu mtoto ana mwaka mmoja, bado kako kwenye ile nini mnaitaga kwenye taulo umekafunikia tu. Ukikanafanya unakuuliza, kamezaliwa kana wiki ngapi? Hapana, kana mwaka. Watu wanashtuka. Kana mwaka, wanaanza kusema. We mzazi hawakwambii moja kwa moja. Wanasema ana katoto kenye tatizo. Lakini wanaokupenda watakwambia umeshamuona daktari? Unasema mimi nadhani ni kawaida tu. Watakuona na wewe kidogo sio kwenye lile tunaita nini, afya ya nini? Afya ya akili inaweza kuwa haina afya.
Katoto kana wakati unasema kana mwaka. Tunategemea kajamaa kafanya sawa. Miaka miwili bado kako vile vile, unakaweka hapa tu unaanza kutembea nako. Shughuli hapo ipo, si ndio? Wataalamu wa lishe watasema kana tatizo la utapia mlo, na matokeo yake kanapata kitu kinaitwa udumavu, tena uliopitiliza. Udumavu uliopitiliza. Wewe umekabeba tu hapa wakati kana miaka miwili, kanatakiwa kawe kanakimbia huko na wenzao. Hata kama akakimbia, lakini ni kajamaa basi kamekaa hapo. Mimi nakumbuka tuna kijana letu, yeye tulizaa mtoto wa kiume mmoja. Alinyonya sana kwa sababu alikuwa wakati anaonekana ndio kama mtoto wa mwisho. Tulikuwa na watoto wawili. Yeye tu na mama yake, kila saa anaenda anacheza kule, anarudi anamwambia mama kaa chini, anamletea kigoda, kaa ninyonye. Mama yake anakaa, jamaa anavuta, anapiga, akimaliza anakimbia anaenda kucheza huko. Baadaye nikamwambia huyu jamaa huyu mtoe ili ale chakula kingi kimtoshe. Watoto wengi hawapendi kuachia kunyonya. Jamaa alikuwa na muda gani? Miaka miwili na nusu. Anamuita mama kaa nyonye mimi nyonye. Tukasema hapana. Ongeza ugali kwenye sahani yake, mambo ya kunyonya umetosha. Fuata asili inavyosema. Tukamwachisha. Wewe unajidai unampenda, kumbe unamuumiza. Mwachisha akalilia kidogo. Siku ile tukamwambia unalia shida. Mama yake akaweka pilipili. Jamaa akaja alipokuja, awasha. Tukamwambia pilipili hiyo. Ili asirudi tena kunyonya. Nature inasema, asili inasema toka ukale chakula ukue huko. Akatoka, kaachia kunyonya na akakua, akaendelea vizuri na wenzake. Alipomtoa tu kwenye titi, jamaa akaanza kukaa na mimi mbele, anapiga tai, anasema mi pastor. Kwa hiyo tukawa tunakaa, mimi nikikaa kwenye makanisa ya kule tulikokuweko, pastor unakaa mbele. Kwa hiyo na jamaa naye kiti chake wazee wa kanisa walikuwa anaweka, anafuata hapo, alafu mzee wa kanisa ndiye anakaa kule na mwingine huko. Na jamaa amepiga tai, mi pastor, anasubiri. Kwa sababu ameachishwa kunyonya, asingeweza kutoka pale mbele pastor aende kunyonya kwa mama kule, ingekuwa shughuli. Asili. Na ili akue lazima ale vyakula vya aina zote. Wataalamu wanatuambia, mimi ninajisemea tu kutokana na mafunzo niliyopata madogo, maana sisi wachungaji pia huwa tunafundishwa afya. Tukaambiwa kwenye afya aina za vyakula ziko 6. Kwa kila mtu ale mlo kamili, apate vyakula 6, aina 6. Nadhani mnavijua wote. Wale ambao hamvijui mtadumaa. Mnatakiwa mwanze kuvila vyote 6. Na kama hamtadumaa mtakuwa na utapia mlo. Viko vyakula 6. Na vinatakiwa kila mtu avile, kila binadamu ale vyakula hivyo ili akue vizuri. Hivyo alitupa Mungu, sio wanasayansi wamevigundua. Alitupatia nani? Alitupa Mungu. Kwa hiyo wanasayansi wameelewa tu kwamba kumbe Mungu alifanya haya. Na usipoyala hayo unakuwa na upungufu, unapata matatizo fulani fulani. Hiyo ndio hali ya binadamu. Sasa binadamu huyu anapookoka anahesabika kama mtoto mchanga. Hata ungekuwa na miaka 50 ukiokoka leo, wewe ni mtoto mchanga katika Kristo. Ni lazima unyweshe maziwa. Ukikataa kunywa maziwa utakufa. Unang'ang'ana kula liugali likubwa linaingia linakupasua. Maana utumbo wa kiroho bado ni laini. Unahitaji unywe maziwa, lakini usinywe maziwa siku zote. Unywe maziwa ukue, uongezeke na utie bidii, kama neno la Mungu ambalo tumesoma linatuambia utie bidii ukue katika maisha ya kiroho. Uanze na kufanya shughuli, upewe na vipawa na kuingia kwenye kulijenga kanisa la Bwana. Usibaki mtoto mchanga tu. Sasa tatizo la kanisa imekuwa kwamba watu wanataka wanywe maziwa, maana maziwa ni matamu.
Ukinywa maziwa bwana we, maziwa yale maziwa ni mazuri. Kwa hiyo watu wengi wamependa kuendelea kunywa maziwa tu. Somo la leo linatutia moyo kukua kiroho. Hebu tuangalie jambo la kwanza. Mkristo aliyekuwa kiroho atahifadhi umoja wa Roho. Kulingana na vifungu tulivyosoma, unatazamiwa kuhifadhi umoja kwa kila unavyofanya, unavyoishi. Kumbuka kulinda umoja wa Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 3 hadi wa 6 anasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha nini? Cha amani. Makanisa mengi ni mavurugu vurugu tu. Umoja hawataki kwa sababu hawapatani, wana mawazo tofauti tofauti, akili tofauti tofauti. Huyu anawaza hili, huyu ana maono haya, huyu ana lile. Ule umoja wa Roho hakuna. Na hapo hapo wote wanadai wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema hapana, Roho ni mmoja. Jitahidini kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha nini? Cha amani. Kuwe na utulivu na umoja katika kanisa. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni mmoja. Kanisa la Mungu linaitwa mwili wa nani? Wa Kristo. Anasema tuna mwili mmoja. Sasa kama mwili mmoja, kwa nini unaanza kupambana wenyewe kwa wenyewe? Hifadhi umoja kwa sababu mwili ni mmoja na Roho ni mmoja. Mimi Roho ameniambia, na mwingine anasema mimi Roho ameniambia. Basi roho zenu hizo mnazodai ni Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu. Inawezekana ni roho mtakakitu. Kwa hiyo lazima uangalie huyo roho unayedai ni roho. Wakati huo kunakuwa na vitu, umoja na amani vinatoweka. Kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Na tumaini letu ni moja. Tumaini letu ni nini? Kristo atakuja. Tumeokoka, tunaenda mbinguni. Tunayo matumaini. Siku moja, siku inakuja, haiko mbali sana, sijui ni lini, lakini siku ipo. Bwana anakuja. Tulizoea kuimba atakuja tena, ameni, haleluya, atarudi Yesu, amen. Ni tumaini letu. Yesu anakuja. Hata kama mambo yaharibike, yafanye namna gani, tunalo tumaini, na tumaini letu ni moja. Yesu anakuja. Atakuja kuwachukua watakatifu wake wote waliomwamini, hawajapotea, wana uzima wa milele. Hata kama utu wetu wa nje kwa sasa unachakaa, Biblia inasema utu wetu wa ndani unazidi kufanywa upya tukimsubiri na kumngojea Bwana wetu. Hilo ndio tumaini letu. Tumaini moja, Bwana mmoja. Bwana wetu ni Yesu Kristo. Huyu ndiye Bwana wetu na Mwokozi wetu. Ni Bwana Mwokozi, mfalme wa wafalme, anastahili kuabudiwa. Angalia kanisa la kwanza. Yesu akawatokea baada ya siku zile 40 baada ya kufufuka kwake. Akawaambia, sasa naondoka, naenda kwa Baba, naye ni Baba yenu, niliko mimi na ninyi muwepo. Akawaongoza mpaka kule Bethania. Halafu akapanda, akajitenga nao, akanyanyuliwa, akapanda, akaanza kwenda. Nao wanafunzi wake na wale wafuasi wake wakamwangalia, wakamwangalia akichukuliwa akienda, na mawingu yakamfunika. Nao alipokuwa akienda, wakaabudu, wakamwabudu. Yesu ni Bwana, anastahili ibada. Yesu sio mtu tu wa kawaida. Yesu ndiye Mungu na Mwokozi wetu. Mpe Bwana makofi. Tuna Bwana mmoja anayestahili ibada. Wenzetu walimwabudu. Kwa hiyo hata wewe leo usiogope kumwabudu Yesu. Yesu ndiye Mwokozi wako, ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mfanyie ibada, usione haya, usione shaka. Mahali fulani panasema kabla hajaondoka, wanafunzi wengine wakawaambia wenzao, tumemuona Bwana. Wakaona shaka. Ni kweli, Hata alipowatokea ni kweli, lakini akisha kuwaonyesha alipochoma misumari wakamwabudu na kumtukuza. Bwana mmoja, imani moja. Umeona, na imani ni moja jamani. Siku hizi kuna maimani jamani, siku hizi kuna nini? Maimani. Kila mtu anatunga liimani lake. Kuhifadhi umoja wa Roho ni lazima tuwe na imani moja. Na imani yetu ni nini? Imani yetu imetajwa na kuhubiriwa na kufundishwa katika neno la Mungu, katika vitabu vile vya Injili. Imani yetu imeelezwa wazi. Yesu Kristo ni Mwokozi wa dunia nzima. Katika vitabu vya nyaraka vimefafanua maisha ya Kristo wazi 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 wazi. Imani yetu imewekwa sawa na mitume na manabii wametufundisha. Lakini nasikitika sana, mitume na manabii wa leo wanatutoa kwenye msingi uliokwisha kuwekwa. Paulo akasema, akija mtumishi mwingine yoyote, hata kama ni malaika, hata kama ni mimi mwenyewe, na kufundisha injili nyingine isiwe ile ambayo nimewafundisha, na alaaniwe. Kwa sababu imani yetu haibadiliki. Imani yetu ni moja iliyokwisha letwa kwetu, wakaiandika katika Biblia hii. Hiyo inakaa milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita mpaka limetimiza makusudi yake. Ndio hilo tu lililoletwa kwetu. Biblia inasema katika siku za mwisho watakuweko manabii wa uongo na walimu wengi wa uongo, nao watawadanganya wengi, haiyumkini hata wateule. Aya, kumbe hata nani? Hata wateule. Shika imani. Katika kitabu cha Ufunuo anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Unapaswa kushika sana ulichokipokea na uking'ang'anie imani moja. Alafu anasema ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ndio kuna mabatizo mengi mengi ya aina tofauti tofauti. Ukitaka wewe nenda Google tu aina za ubatizo, utashangaa, utapigwa butwa. Kuna aina mbalimbali za ubatizo, lakini Biblia inasema hapa katika kipindi cha kanisa la kwanza kulikuwa na ubatizo mmoja, nao ni ubatizo mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndani ya maji tu unatoka. Haya mengine yale mlionayo ni ya kwenu, mimi simo. Kuna watu hapa wanaumia, pastor anahubiri nini tena hapa? Ubatizo wangu mbona ni mzuri tu, nilipewa na Reverend. Reverend alikupa ubatizo wake. Sisi tunasoma hapa ubatizo mmoja, na mwenye hiana asimame a challenge ukweli huu. Ubatizo mmoja. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume, nao wakabatizwa, nao wakabatizwa. Utakuta tu maelezo yako wazi, wala hayazunguki, hayaendi Ulaya, hayaendi wapi. Uhitaji kwenda kusoma mpaka chuo si cha wapi ili uelewe huu ukweli. Huu ukweli uko wazi tu. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani, na Mungu ni mmoja. Kwa hiyo Wakristo au Mkristo ambaye amekuwa kiroho hawezi kuhangaika na kuanza kuleta shida katika umoja wa kanisa la Bwana, umoja ambao umeletwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu tumeelezwa hapa tuna ubatizo mmoja, imani moja, Bwana mmoja, Roho mmoja, mwili mmoja. Sasa hayo mengine yanatoka wapi? Kulikuwa na changamoto, wengine wanafikiria juu ya, kwa sababu Paulo alikuwa ameshaona tatizo hili limetokea kule kwa Wakorinto. Wengine wanasema sisi tunafuata Petro, wengine tunafuata Paulo, wengine tunafuata Apolo. Ameshajua kuna matatizo ya kufuata watu na vipawa. Anawaambia hapana, yuko alipaa mbinguni, na huyo kabla ya kupaa alishuka sana chini, ndiye aliyewagawia vipawa. Na alipowagawia vipawa, lengo lake ni 1, 2, 3. Hebu tusome na mstari wa 10, sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 6 ya Wakorinto wa kwanza. Anazungumza wazo hilo hilo. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo usihangaike, usihangaike. Kuna tofauti ya utendaji, kuna karama tofauti tofauti, lakini anayetenda kazi ni yule tunasema Bwana mmoja. Ndio maana tunatakiwa kulinda umoja wa Roho. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo tunatiwa moyo ya kwamba tufikie mahali ambapo tunaulinda umoja wa Roho, tukijua ya kwamba hakuna mwanadamu yoyote yule ana kibali cha kuachanisha kanisa la Bwana na kuleta shida na kuanzisha kitu chake kipya. Tusome jambo la pili kwa Wakristo waliokuwa. Kristo aliyekuwa kiroho anafahamu kusudi la vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna watu siku hizi sasa wanaabudu vipawa, na matokeo yake watu wameanza kujitengenezea vipawa. Kuna wengine kweli wana vipawa na kuna wengine wanatengeneza vipawa au hizo namna ya utendaji kazi. Na matokeo yake Wakristo sasa wanajijenga juu ya watu na vipawa badala ya kujijenga kama mwili wa Kristo. Maana nasema na mwili wa Kristo upate kujijenga wenyewe. Mwili wa Kristo kujijenga wenyewe kwa kadiri ya utendaji kazi wa kila kiungo. Kila kiungo kifanye kazi ili mwili wa Kristo ujijenge. Sasa badala yake watu wameanza kujijenga kwa mtu kwa sababu ana kipawa fulani au kwa sababu pengine ametengeneza kipawa fulani. Waefeso 4:7-13. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Umeona? Kuna neema ambayo imepewa kwa watu kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hiyo ni kipimo cha Kristo mwenyewe. Mstari wa 8. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Vipawa vinatoka kwa mtu mmoja aliyepaa akateka mateka. Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine wakawapa kazi ya kuwa mitume. Yeye akawafanya kuwa mitume, hawakujifanya kuwa mitume. Na wengine kuwa manabii, hawakujifanya kuwa manabii. Kwa sababu ili uwe nabii, nabii ni msemaji wa Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na ujumbe kutoka kwa Mungu. Lakini kuna watu wanajiita mimi nabii. Hebu sikiliza anayeongea, unakuta wala sio ya kimungu. Kwa na wengine kuwa wainjilisti, wengine Mungu akawafanya kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Ukisoma kwenye lugha ya asili, mchungaji na mwalimu imeunganishwa. Mchungaji na mwalimu. Mchungaji lazima awe mwalimu, mwalimu sio lazima awe mchungaji, lakini mchungaji lazima awe mwalimu, awe na uwezo wa kufundisha. Maana mchungaji ni mlishaji, ni mtunzaji. Unawalisha nini? Unawalisha neno la Mungu. Uwe na uwezo wa kuligawanya na kuhakikisha watu wanapata neno sahihi. Hapo ndio unaitwa mchungaji, mwangalizi. Ndio maana ya mchungaji. Kwa hiyo wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kusudi, tumesema Mkristo ambaye amekuwa anajua kusudi la nini? La vipawa. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Umeona kusudi? Kusudi ni kuwakamilisha watakatifu. Tafsiri, umesikia tafsiri ya Kiswahili inasema kuwakamilisha. Maana yake kwa mfano mimi hapa nimesema kama mchungaji na mwalimu, ni kuwakamilisha ninyi watakatifu. Kuwakamilisha nani? Watakatifu. Ili wafanye nini? Hata kazi ya huduma itendeke. Tafsiri za Kiingereza zinasema hivi, to equip the saints. To equip, yani kuwapa zana za kazi. Labda mtu atuwekee ya kizungu hapo. Weka ile NIV. Inasemaje? Hata ukiweka King James utaona anavyosema. Anasema to equip his people for works of service. Kuwavika zana, kuwawezesha. Siku hizi wanasema mwezeshaji wetu leo nani? Ndio hilo neno, to equip his people for works of service, yani kuwawezesha watu wa Mungu, kuwaelimisha, kuwatia uwezo waweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sio mimi ninayepaswa tu kufanya kazi ya Mungu, mimi kazi yangu kuwawezesha ninyi muweze kufanya kazi ya Mungu. Umeona? Haya, rudisha tu kwenye Kiswahili. Kuwajengea uwezo. Hivi vyote vimewekwa ili kuwajengea uwezo watakatifu ili waweze kufanya kazi ya huduma. Mungu anategemea Sisi wote tufanye huduma. For the works. Ametumia neno plural, wingi. Hapa amesema kazi ya huduma itendeke. Kule anasema works of service. Works, kazi mbalimbali zifanyike ili huduma ya neno la Mungu iendelee mbele na mwili wa Kristo uendelee kujengwa. Kwa hiyo hatutakiwi sisi kuwamiliki ninyi siku zote mje kukaa hapa na kutusikiliza sisi halafu hamfanyi kazi. Ni kazi yetu wachungaji na walimu, mitume na manabii kuwawezesha Wakristo waweze kupata uwezo wa kufanya kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu itendeke, iende kwa kasi sana duniani. Upagani ni mkubwa sana, unaenda kwa kasi. Hatuwezi kushindana na upagani kwa mfumo uliopo wa Wakristo wachanga. Watoto wachanga wanaokunywa maziwa wanaimba nyimbo za nasale tu. Mnatujua tule tu nyimbo twa nasale. Wakimaliza kuimba kanasale, akienda nyumbani wanampa maziwa, akimaliza kunywa wanamwimbia lullaby. La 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 mtoto mzuri na anasinzia. Hakuna. Ni saa ya kuamka, ni saa ya kupewa uwezo, ni saa ya kusimama na kuchukua majukumu. Kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Oh, kanisa letu halina miujiza. Njoo ufanye miujiza. Kwa sababu miujiza, Biblia inasema na wale waaminio, ishara hizi zitafuatana nao. Wewe kama umekaa hapa, hakuna ishara itafuatana na wewe. Ifuatane na wewe kufanya nini? Nenda katikati ya walevi, waambie Yesu anaokoa. Hamna, haokoi. Anaokoa. Hamna, anaokoa. Alafu muujiza unatokea pale, mlevi anakuja kanisani. Wewe vipi bwana? Wewe unataka muujiza ufanyike tu hapa kila. Muujiza wa nini sasa? Hapa karibu wote mko fiti. Muujiza ya nini sasa? Si mko fiti, mmeokoka. Tukianza kusikia tu kila siku mnakuja kupiga kelele. Kelele zilipigwa wakati mapepo yaliwatoka watu. Nyie si mmeokoka? Bado mna mapepo hapa? Hapa ni sifa tu. Hallelujah. Sasa wale wenye mapepo tukawatolee mapepo. Kama hawataki kuja kanisani, si tunaishi nao kule kwenye mitaa. Siku moja tulikuwa tu mahali, ngoja nieleze, sitasema sana. Lakini mama akawa amekwenda kwenye msiba. Kwenye msiba pale usiku wako mle ndani, mama mmoja mapepo yanasumbua na wasumbua wenzake na wagasi kweli. Wenzake sasa wale wenzao wanajua kupunga pepo. Wakaanza kushika masikio, Wanashika masikio, wanaita sijui namna gani, wanapuliza puliza. Mama akaendelea kusumbua yule mtu. Mama akainuka pale akasema, hebu pisheni. Akasema, mama mchungaji huyo. Mama akasogea akasema, kwa jina la Yesu, toka pepo, toka kwa jina la Yesu. Aya, toka, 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 toka. Ay, asante Yesu. Akasema asante Yesu. Wakafurahi. Na hakurudi tena wala masikio hayakuvutwa. Kwa sababu kulikuwa na mtakatifu ndani ya ule msiba. Jamani, kazi ya huduma itendeke. Kazi yetu ni kuwakamilisha, ni kuwawezesha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Angalia maviti hapa yamekaa kaa, tumenunua kwa hela nyingi, halafu watu hawakai huko. Kama ni watu, mtaa una watu kibao. Ukienda huu mtaa una watu kibao. Ukirudi kwenda mpaka mjini watu ni kaba kaba. Kwa nini hawaji kanisani? Hamtendi kazi. You are not working. Nilikuwa nimekaa hapa asubuhi baada ya kuhubiri ujumbe huu, mtu mmoja ameniletea kijana kafupi kafupi tu kananifika hapa. Akasema kaka jamaa kako chuo kikuu pale. Kenyewe kila Jumapili lazima kanakuja na mtu. Kila Jumapili. Nikakishika mkono nikasema, Bwana kubariki na aendeleze anointing juu yako, akupake mafuta ufanye zaidi ya hapo. Nani anapanga kuja na mtu Jumapili? Wewe unafikiri pastor atawaitisha mkutano wa injili? Ataitisha wapi? Yesu alipita huko na huko akitembea, na kila alipopita alifanya maajabu. Pita pita huko jamani, ukiwa na anointing yako ile itafanya maajabu. Hakuna mtu anayemiliki upako. Upako ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie hapo, anasemaje? Hata na sisi sote Tutakapofikia umoja wa imani. Amerudi pale tena kwenye umoja wa nini? Wa imani. Na kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Tafsiri za Kiingereza inasema and in the knowledge of the Son of God. Knowledge hapa. Watu wengi wanatuambia tukae na imani, lakini hapa umoja wa imani alafu na nini? Na ufahamu, knowledge. Watu wa Mungu lazima mtu mzima anauelewa, hakai kuwa kama mtu, lakini anaanza kuwa na akili na uelewa wa kutosha, anaweza kutathmini mambo. Kwa hiyo hapo neno lililotumika hapo kwa Kiswahili anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Anasema in the knowledge of the Son of God, na uelewa wa kutosha kuhusu mwana wa Mungu. Leo watu wengine wanaibuka wanasema Yesu alikuwa ni mtu mzuri tu ambaye alikuja duniani, alitumwa na Mungu kuja kutufundisha maadili, kuishi vizuri, hakupiga watu, hakutukana watu. Kwa hiyo tumuige Yesu. Yesu ni zaidi ya mtu mwema. Yesu ni Mungu Mwokozi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndio ufahamu mkubwa sasa. Tunaelewa zaidi ya wale wengine wanaojaribu kutudanganya. Yesu ni zaidi ya mtu mwema. Yesu ni Mungu kati yetu. Nao watakuwa wamefundishwa na Mungu. Katikati yao nitatembea. Ndivyo alivyosema, mkikusanyika wale watatu mimi niko katikati yenu. Sasa mtu gani huyo wa kawaida tu alishakufa zamani eti alafu awaambie atakaa katikati yenu? Lazima siwe wa kawaida. Alikufa alafu akafufuka. Alafu akaahidi atakuwa katikati yetu. Hata hapa leo yupo, anatembea katikati yetu. Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Umeona, kumfahamu sana hata kuwa mtu mkamilifu. Neno lililotumika tena hapo mtu mkamilifu ni ile kwamba mature person. Hebu weka kizungu hapo watu waangalie hilo neno mtu mkamilifu. And become mature. Umeona? And become mature. Sio infant, sio mtoto mchanga. Uwe mtu mzima, ukue, utoke utoto katika imani. Haya, rudi kwenye Kiingereza chetu, Kiswahili chetu. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, kufikia viwango vya utu uzima kama Kristo anavyotaka tuwe. Hebu tuende jambo la tatu. Namalizia sasa, nafunga. Jambo la tatu ambalo nataka tujifunze. Wakristo wachanga hupelekwa na kila upepo. Wakristo wachanga hupelekwa na kila upepo. Kulikuwa na misemo tulipokuwa miaka ile ya 70, tuko watoto mashuleni. Sasa kama huna msimamo, walikuwa wanasema huyu naye ni bendera kufuata upepo. Nani hapa bendera kufuata upepo? Hebu geuka umuulize mwenzio, wewe ni bendera kufuata upepo? Upepo ukivuma, kabendera unaona kanaenda kanapeperuka huko. Ukirudi hivi, kabendera kanapeperushia huko. Ukiwa unapiga, ukibadilisha unaona kanacheza nguvu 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 kabendera huko. Lakini anasema hivi, sisi Wakristo tuliokuwa kiroho tusiwe bendera kufuata upepo. Tusome pamoja hiyo mistari. Waefeso 4:14 hadi 16. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu na kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Angalia, hatutakiwi sasa kuwa watoto wachanga, bali tunatakiwa tuwe watu wazima. Watoto wachanga hali yao ni hii hapa, wanatupwa huku na huku. Watoto wachanga wakitupwa huku na huku, wakichukuliwa na mawimbi. Tafsiri za Kiingereza zinatumia mawimbi kama ya mawimbi ya mvua, halafu na kupelekwa na kila upepo wa elimu. Sasa anatueleza kuna upepo wa elimu mbalimbali. Huyu anakuja anafundisha hiki, unasikia eti ni kweli aise. Mnakaa kidogo, anakuja mwingine anafundisha hiki, watu wanakimbia tena, hey aise ni hiki. Wanafuata tena hiki hapa. Baada ya muda anatokea tena mwingine, hey, jamani kweli ni hiki. Upepo wa kila aina. Jamani jilindeni na upepo. Geuka umwambie jirani yako jilinde na upepo. Hamtaki kuambiana. Kuna upepo mmoja ulivumaga kule huko huko Arusha sijui wapi. Kulikuwa na upepo mmoja, akatokea mtu mmoja akasema, mi Bwana Mungu amenitokea akaniambia nishike hiki kikombe nipike dawa. Hii dawa imetakaswa na Mungu, lakini hii dawa haipatikani bure, unalipa 500.
Yakajiwekea kiwango kidogo, mia ngapi tu? 500. Kwa hiyo watu akasema, ukija ukanywa kikombe changu, basi matatizo yako yote yameisha. Uwe ugonjwa usiopona ikiwemo na ukimwi, ndio mwisho. Ya. Jamani, jamani, watu walikwenda kutoka kila mahali mpaka nchi za jirani. Mimi nilisimama hapa kwenye kona hii nikasema, msiende, msiende, Yesu yuko hapa kuwasaidia. Hicho kinachoitwa Mungu amesema siamini, kinganisha na neno la Mungu sio, msiende. Watu walisema ndio pastor. Lakini baadaye nikaambiwa, kwani unamuona fulani hayupo, yuko kwenye mstari huko. Walipanga mstari wiki za kutosha eti wiki za kutosha. Hata kuna na ndugu zangu nyumbani huko Katoro walienda. Wakanipigia hapa, nikasema hakuna kwenda, maana wengine walikuwa wanaomba nauli, nikasema sitoi hata senti 50. Lakini watu walikusanya hela wakaenda. Na wana stories za kusimulia, ukikusimulia unasema sitarudia na mimi kufanya kitu kama hicho. Walienda, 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 walijaribu, wakanywa vikombe, kila mtu mwingine anambia unakunywa kimoja tu kinatosha. Sasa mnajua nyie wote, mimi sihitaji kuelezea yaliyotokea. Ninyi wote mnaweza, kila mtu hapa akasimulia matokeo ya kikombe hicho kiliwafikisha wapi waliokimbia na upepo ule. Jamaa alikusanya pesa bana. Kwani mchezo? Sasa kuna aina mbalimbali za upepo wa mafundisho ya kila aina. Tunayajua na tunayafahamu, lakini tunapowaeleza Wakristo hawaelewi kwa sababu ya shida zao na matatizo yao, basi wanakimbia kufuata upepo ulikovumia. Nataka niwaambie, upepo huo hautakusaidia. Mwenye kukusaidia ni Yesu. Simama uimarike katika imani. Maana leo tuna watu wanakimbia, wanakwenda mahali mahali, mara kunywa mafuta, mara kunywa maji, mara kuweka tujiwe mifukoni, mara kutembea na sabuni fulani, mara kuogea aina fulani. Watu wanahangaika, watu wanateseka. Nina ushuhuda na uhakika wa watu wanaokimbia kwenda kununua madazeni ya makatoni ya maji, wanakimbia nayo ili wapate kuoga, wapate kupikia chakula, wapate sijui kufanya nini, mimi sijui. Wanakimbia kununua udongo kutoka Israeli. Hey, jamani, kwani nani aliwaambia ukigusa udongo wa Israeli unakuwa ni udongo tofauti? Nani alisema? Hatujaagizwa katika Biblia, wala Israeli wala mitume hawakuambiwa nanyi mkapeleke udongo wa Israeli katika mataifa. Umesoma hivi? Wameambiwa mkapeleke injili kwa kila kiumbe. Petro na Yohana walisema sisi hatuna kitu, tulicho nacho tunakupa. Nayo ni nini? Kwani walimpa ka udongo au walimpa kajiwe au walimpa ka maji au walimpa ka mafuta? Walimwambia katika jina la Yesu, simama uende. Akasimama akaenda, maana kulikuwa na nguvu ya Mungu ndani yao. Sio kale kajiwe wala ile chumvi wala yale yote ambayo watu wengine wanatutengenezea leo. Mambo haya yameenea kila mahali, yako dunia nzima. Mara wengine wanaambia ukitoa sadaka hiyo ndio itakuwa wokovu wako, hiyo ndio itakuwa uponyaji wako. Na mimi nimesimama hapa kukanusha, sio sadaka, sio maji, sio kajiwe, sio chumvi, sio mafuta wala sabuni, bali jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai ndilo linalookoa na kuponya na kutenda ishara na miujiza. Jina la Yesu pekee yake. Asubuhi niliwaambia mimi ni mhubiri tu na sijui siku zangu ni ngapi Mungu ananipa. Nataka nizitumie vizuri. Ninaposimama nataka niseme neno, sio kuwalaghai watu.
Mkinipa hela nikawa na mamilioni na mamilioni, nitayapeleka wapi? Yatanisaidia nini? Hata nikienda nyumbani nitakula chakula kwenye kasahani kadogo. Yale mahela hayana faida kwangu. Ninayo faida kama ninamjua Bwana, na Bwana ni Mungu wangu na Mwokozi wangu. Hiyo ndio faida yangu. Maana nikiwa na Bwana nitakaa naye milele. Lakini pesa nitaziacha duniani. Sikuja na kitu, nitarudi bila kitu. Hata mashati yangu watu watapigania. Bana we, kuna jamaa alisema yeye wa muziki na gari lake. Huyo tu alikuwa na matatizo yake. Wewe waachie wengine wafaidi. Hata mke unawaachia tu wengine, ukitoka tu zinapita kidogo, mama bado unaomboleza. Siomboleze, yule yuko kwa Bwana. Bwana asifiwe. Wengine wanajitwalia. Rafiki yangu amefurahi kweli, haamini. Ndivyo hivyo. Maana yeye ameoa juzi juzi, anasema hata hii haiwezekani. Hauwezi kurudi, wakienda hawarudiki. Unakuwa unasikia story tu huko. Una imagine sijui ndio linani. Kama kuna jamaa hapa alijaoa, unahisi sijui ndio linani huko limemchukua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema haya mambo yanatokea hivyo kwa sababu kuna wanafanya hila. Tafsiri zake ni craftiness. Unajua craftiness, watoto wanafundishwa crafting, kutengeneza vitu. Kwa hiyo watu wanatengeneza. Anasema kwa ujanja. Biblia iko wazi. Kwa nini? Kwa ujanja. Ujanja ni kumzidi mtu nini? Akili au hapa akili mkichwa. Wajinga ndo malizieni jamani. Ndio hivyo hivyo. Lakini Nyerere mjanja akasema, bana mimi napambana na adui wakubwa watatu: ujinga, maskini na maradhi. Lakini baba yao ni ujinga. Ujinga ndo unatusababisha tuliwe. Wajinga ndo waliwao. Kwa ujanja. Alafu anasema tukizifuata njia za udanganyifu. Maona? Yaani mtu unaangalia huoni. Unatazama hauelewi. Kuhusu watoto wachanga anaendeleaje? Lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Yaani tukue kila siku, tukue. Alafu 16 anasema katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kiungo, wa kila kiungo. So unaona msaada wa kila kiungo. Yaani kila mtu ana msaada, ana mchango wa kuleta mafanikio makubwa kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Umeona, kila mtu afanye kazi bwana. Mwalimu afundishe, mchungaji achunge, mwinjilisti ahubiri, mtume afungue makanisa. Kazi ya mitume ni kufungua makanisa, sio basi mnajua. Si, tunabadili tu nani ili tunani. Umeelewa? Anasema kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa hiyo ukimwona huyu anataka kupotea kwa sababu tayari naona sehemu ya kufanya, ndugu hapana. Mimi na ushuhuda watu wananiambia fulani nilimuokoa mimi bwana. Yaani alikuwa anakusimulia jinsi ambavyo huyu alikuwa amepigwa na upepo, alafu akamtoa, akamuokoa. Akaona ndio hivyo mwili wa Kristo uweze kujijenga wenyewe. Kifungu cha mwisho Waebrania 5:11 hadi 14. Anaongelea habari za kuhani mkuu Melkizedeki na habari za Yesu kwa ujumla. Anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake. Hata mimi niko na maneno mengi sana ya kunena kwa habari ya wokovu tulio nao, kwa habari ya Yesu Kristo. Na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Wengi ni wavivu. Hata hapa sasa hivi naona kuna watu sasa hivi wanasema, Pastor si umalize jamani. Watu ambao hawakunywa chai, hata ambao mmekunywa chai bado hapa mnataka niteremke. Acheni nimalizie, acheni uvivu. Acheni nimalizie. Pastor Mwende kesho atanisema kwenye kikao chetu cha wachungaji, Pastor ulizidisha muda. Ndio huwa. Acha nimalize, Pastor niruhusu nimalize.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita eti, wakati mwingi umefanya nini? Umepita. Kuna watu hapo kanisani hapa miaka 3, 4, 5, mnapaswa kuwa nani? Walimu. Alafu anasema bado mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Unajua elementary teachings, ndio amesema kwenye tafsiri ya Kiingereza, those elementary or foundational teachings, elementary ya kwanza kwanza. Ulipoenda kusoma shule, ulianza kujifunza A E I O U, A E I O U. Hizi ndizo herufi kuu, hizi ndizo herufi kuu. Baba na mama mnifundishe, baba na mama mnifundishe. Kwa hiyo watu bado wanataka A E I O U za Ukristo. Jamani, jamani. Tutembee, twende mbele. Tuanze kujifunza syntax. Kama ni lugha, sio A E O U, uanze syntax, lexicon sijui manini huko. Uanze kwenda na huko upande. Uanze kujielewa, kuingia kwenye mambo magumu. Maana anasema nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Ukigusa mambo magumu, Wakristo unaona wanasema, hapa pastor sasa mbona hatuoni yani. Hey, tunaongelea sasa mambo magumu. Watoto wachanga unapomhamisha kwenye maziwa wanalia siku ya kuacha maziwa. Nani mama alinyonyesha mtoto hapa? Inua mkono. Nimewapa mfano wa yule kijana wetu. Siku ya kumwachisha ilibidi uweke pilipili hapa. Akija akiweka sasa, hey, pilipili, pilipili imeshaingia huku ndani. Kumpa ugali na nini alikuwa hataki. Kuna watoto wengine mpaka unashika unakaba hivi unashindilia huko kula. Ukipeleka kwa anafanya anarudisha. Kuna Wakristo wako hivyo hapa. Wanapewa chakula kikubwa hawataki kumeza. Meza kwa jina la Yesu. Unakaa tu kila siku mpaka miaka 10 unataka A E I O U. Hapana. Ni saa ya kutembea kwa miguu. Utembee na ukimbie. Utumwe kazi na itendeke katika jina la Yesu. Hayupo nani hii aniombee. Mimi niliita hapa kipindi fulani, nilisema mje hapa wachungaji, simameni hapa, simameni hapa wachungaji na wazee wa kanisa, muombe hawa watu. Sasa nikaita mwenye shida, njoo, njoo uombewe, njoo uombewe hapa. Haleluya, haleluya. Niko kwenye upako kweli, yani nasikia upako. Sasa unaona watu wanawakwepa wazee wa kanisa, wanaenda kuombewa kwa wachungaji. Nani alikwambia mchungaji ndiye ana anointing nyingi kuliko mzee wa kanisa? Kama sio kutokuelewa. Mimi ndiye nimeita wazee wa kanisa, mimi ndiye nimeita wachungaji. Njoo muombewe. Nenda pale mbele kama ilivyoelekezwa, uombewe. Imani yako iko kwa Mungu, sio kwa huyu mchungaji au mzee wa kanisa. Ondoa. Sasa wewe Mungu wako anatembea na fulani, akitoka asipokuja hapa hauji na wewe kwa sababu fulani hayupo, Mungu wako ameenda naye. Una shida. Mimi na Mungu ambaye yuko mahali pote, ambaye anakaa katikati ya watakatifu wake. Anasema ninyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Mstari wa 13. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa, sikia, mtu anayetumia maziwa hajui sana neno la haki. Ni mtu, ni kama mtu, tulitumia neno kama mtu, ni kama mtu, lakini hakajui sana neno la haki kwa kuwa ni mtoto mchanga. Katika child development kuna kipindi mtoto hufikia kinaitwa oral stage. Yaani yeye kila kitu anataka tie wapi? Mdomoni. Wazazi mnakubaliana na mimi, mnakijua hicho kipindi? Akifika pale hata umpe blanketi yeye analitia mdomoni. Ukimpa kijiko anatia mdomoni. Ukiacha nepi anaichukua anatia mdomoni. Namkumbuka mtu mmoja, tulikuwa tuko wadogo wadogo, mdogo wetu mmoja, tulikuwa tunafuga kuku. Yeye akitoka tu mama yake akimwacha anatembea, anaenda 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 anaokota manani ya kuku yale. Kuku wanachaga wanajisaidiaga ovyo hivi. Yeye anaokota ile analipiga hapa anaanza.
Sasa ndio ikabidi wafanye kazi kumchunga kipindi chote hicho, haikuwa rahisi tena kijijini. Kwa hiyo mama yake akienda kulima akatuachia sisi. Sisi tulikuwa tunasema, huwa tunamkumbusha, anakasirika, lakini tunamwambia wewe stage hii ulifanya makufuru sana. Hajui sana nini? Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga, utamlaumuje? Mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao, akili, shika kichwa, sema akili, akili, ambao akili zao kwa kutumiwa. Maana kuna wengine wana akili alafu hawazitumii. Lakini kwa akili zao kwa kutumiwa. Umeona? Use your brain, use your common sense. Itumie akili zao kwa kutumiwa. Zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Mungu atubariki. Asante sana kwa kunisikiliza. Usibaki mtoto mchanga kiroho. Naomba tusimame wote tuombe. Yaani mimi naomba kila mtu aombe sala hii. Bwana unisaidie nisibaki mtoto mchanga, bali nikue kwa kasi inayotakiwa. Kila mtu asali sala hiyo. Roho Mtakatifu atakuwezesha, neno la Mungu litakusaidia na utakwenda kwa kasi, na Mungu aliye Mungu ataanza kukutumia wewe ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Tunaweza kusali sala hiyo kila mtu? Amen.